Huwezi ukaomba maombi hoja zenye nguvu bila kuomba toba. Bila kuomba nini?
Bila kuomba toba.
Sasa hapo kila mtu anisikilize vizuri. Hii ya kuomba kwa mzigo kila mtu ameelewa.
Amina.
Usipoelewa basi. Zaburi 66 mstari wa 18 anasema hivi: kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Zaburi 66 mstari wa 18 anasema kama ningaliwaza maovu. Haleluya. Maana hili huku kwenye hichi Kiswahili hawajatutendea haki, lakini kwenye tafsiri zingine anasema kama ningeficha dhambi moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Unataka uombe maombi ambayo ni hoja zenye nguvu, hakikisha kwanza unaomba toba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Dhambi haina shida mbele za Mungu. Shida ni wewe unaamua kuitubu na kumwomba Bwana akutakase au hutaki. Kwa tusome na Mithali, tuongezee point. Mithali sura ya 28 mstari wa 9 anasema yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Hiyo Mithali 28:13 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Haleluya.
Yes.
Unataka uombe maombi ya hoja zenye nguvu, lazima uombe toba. Yohana sura ya 9 mstari wa 31 anasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Haleluya.
Amen.
Unataka uombe maombi ambayo ni hoja zenye nguvu mbele za Mungu, hakikisha umetengeneza na Mungu.
Yes. Amen.
Jamani, ukienda mbele za Mungu na unajua kuna njia haiko sawa, usifiche. Biblia inasema afichaye. Unajua maana ya kuficha? Yaani tunaposema kutubu au kuomba toba, haleluya, ni kwenda mbele za Mungu ukakubali. Ukafanya nini?
Ukakubali
Kwamba Mungu, mimi ni mwongo, naomba unisamehe. Ila unapoenda mbele za Mungu ukaficha, hicho ndo walikifanya kina Adam. Walipotenda dhambi hawakujipeleka kwa Mungu, walienda kufanya nini?
kujificha.
Walienda kujificha. Na hiyo waga ni kawaida ya dhambi. Dhambi inapenda kufichwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima uombe toba ili maombi yako yawe ni hoja zenye nguvu. Kama moyoni mwako kuna dhambi na unaomba, yani Biblia inasema sala yako mbele za Mungu ni chukizo. Mungu hawasikii wenye dhambi. Haleluya.
Amina.
Hivi kuna mtu leo ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo kuna jambo nataka uliombee, usione aibu kuomba toba. Anza na toba.
Amen. Yes.
Endelea na toba. Na nilifundisha Jumapili, kuomba toba sio tu kuomba toba ya maneno, ni kuomba toba na kuacha hiyo tabia.
Amen.
Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya.
Yes.
Kuna toba haitakuletea matokeo kwa sababu tu umetubu. Nataka nitoe mfano. Haleluya. Kwa mfano mtu umeiba simu ya mtu. Haleluya.
Amen.
Unajua kabisa mimi ndo niliyeiba. Alafu kuna jambo nataka uliombee. Hapo sema ngoja kwanza niombe toba. Ukaomba toba, lakini ile simu bado unayo, hapo bado hujaomba nini?
Sijaomba toba.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kuomba toba, unatakiwa uchukue ile simu umpelekee Faisali. Haleluya.
Yes.
Mwambie si mimi ndo niliichukua, au kama unaogopa kusema umtume mtu.
Ila uhakikishe kwamba umeshairudisha ile nini?
Simu.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Na kufundisha namna ambavyo utaanza kuomba maombi yenye matokeo.
Amen.
Kuna mtu umemdhulumu, unajua kabisa kwamba yule mimi nilimdhulumu. Mungu anakuwa anakusubiri tu kwenye kona. Utaomba, utalia, utagaragara. Alafu hivi vitu shetani anafurahiaga. Haleluya. Hivi unajua shetani, nyie labda mumjui shetani.
Amen.
Shetani waga anatumia akili. Yaani anaweza akakubana mahali, alafu anakuona kanisa unavoga. Yeye mwenyewe anakuwa anacheka. Ya! Anasema yani yule fulani. Da da da. Yeye nishamuweza. Unagaragara, unalia. Sasa shetani anajua kuna kajitu jakaacha.
Amen.
Kama ni mahusiano. Haleluya.
Amina.
Dada mmoja hivi.
Amen.
Alikuwa anampenda Mungu, lakini na kuna kajamaa alikuwa anakapenda.
Amina.
Kwa hiyo mama mchungaji akamwambia, wewe huyo muache. Hivi unajua ile njia, Biblia inasema ile njia ni nyembamba. Haleluya. Sasa watu tunataka tupite na huyo jamaa upite naye.
Amen.
Unajua ukienda pale SGR kuna mahali pa kukaguliwa.
Yes.
Inawezekana huko ulikotoka wamekufungashia sijui juisi, mkate, papai. Hapa kwa umesema nikiwa kwenye SGR nitakula leo. Ukifika hapa nakwambia hivi vinabaki. Ndio ile njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, imesonga.
Amen.
Kwa unakuta binti hapa kanisani analia ananena. Anasema mbona Mungu anijibu? Yaani wakati huo kuna mtu kabisa message ishaingia. Na wewe umeshamwambia nikitoka natoka kanisa. Ushamwambia natoka kanisani nakuja. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa pale ukiomba toba na hiyo njia unafanya nini? Unaiacha.
Unaiacha. Amen.
Ila waga inauma, inafanya nini?
Inauma.
Kanisa limepoa. Kizazi hiki mimi niwaambieni, watu wengi ambao wanalalamika, Bwana mimi mbona sipati mahusiano? Mbona sipati mtu? Mimi nimechunga, nimefuatilia. Wengi hawapati mahusiano kwa sababu kuna mtu bado wanaye. Kuna mtu bado
Wanaye. Amen.
mnajua bungeni kuoga kuna wale mawaziri kivuli. Haleluya. Sasa pia kuna mahusiano kivuli. Haleluya.
Amen.
Na hivi vitu watu wa Mungu, sifikiri naongea mambo marahisi. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini mtu anaingia kwenye ndoa miaka 3 anazaa watoto, afu siku kwa siku mnasikia eti ameanguka na ex wake waliyedate wakati wako chuo? Usifikiri vitu havina nguvu. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani mtu ameshazaa na mwanaume mwingine, wameshakaa miaka 5, alafu nakuja unasikia amekutana na ex wake. Sijui kwa nini walitumia neno ex. Haleluya. Tutumie y. Sema amen. Kwa hiyo watu wa Mungu, upendo ni uhuru.
Yes.
Ukimpenda mtu mpe uhuru na akupe nini?
Uhuru.
Kupe uhuru. Na wewe jipe uhuru kwenye mahusiano.
Amen. Yes.
Usipofanya hivyo itageuka kuwa ibada.
Amina.
Alafu ambaye atakuwa adui yako ni Mungu.
Yes.
Usiogope kuachwa na usiogope kuacha.
Mm. Amen.
Haleluya. Mimi mpaka sasa hivi hapa nimeoa, lakini siogopi
Amen. Kwaje?
kiapo tuliapa, lakini sasa akiamua. Haleluya. Hivi sasa ameamua. Jamani, kama wokovu tu watu wanaacha. Mtu anaweza akaamua. Sasa unamfunga, yani unamlazimisha. Mpe uhuru.
Amina.
Na unajua mtu ukimpa uhuru kinachotokea hata kuacha.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Atafanya nini?
Hata kuacha.
Na kuachaje umempa uhuru?
Amina.
Watu wanataka uhuru. Haleluya. Kile unatetemeka, kila siku unakuwa unamwambia mke wangu mimi ukinya. Hivi unajua kuna wanaume wamezuia hata wake zao wasifanye kazi. Sababu wanaogopa.
Anaweza akatoka na bosi. Watoke. Si ndio mimi? Haleluya. Si ndio mimi tunaachana vizuri. Kwani nini? Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, kuna wanaume wana hofu, sijui wanazitoaga wapi. Hebu wanaume tujiamini. Wewe ujue wewe ni handsome. Amen. Sasa mwanaume anatetemeka tetemeka anasema ah. Haleluya. Kwa hiyo mahusiano, mlio kwenye mahusiano na mtakaoingia kwenye mahusiano, muwe na uhuru.
Amen.
Usije ukamwabudu mtu unatetemeka.
Yes.
Yaani unajiuliza, jamani, tulikubaliana ni saa 8, ni saa 8.
Amina.
Mimi nilikataa utumwa. Haleluya.
Yes.
Yeah. Utampenda Mungu mtu kuliko unavyompenda Mungu, alafu Mungu ndo anakuwa adui yako. Na kama nafikiri nakutania, subiri. Nyinyi mabinti hamjaingia kwenye mahusiano, subirie. Yaani unatetemeka na hapo amekununulia iPhone ya milioni 4. Kwanza mwanaume alikupa zawadi kubwa kubwa usiwahi kupokea. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Sasa zikawa mtego. Mtu anakununulia simu ya milioni 6. Hivi nafikiri wewe utaikutumia message huko ibadani utaacha kwenda? Basi atafuta tu karatasi. Nimepata dharura, mama anaumwa. Kwa sababu wewe tangu uzaliwe simu ya mwisho kuitumia ilikuwa ni nani ile Nokia ile ya Samsung. Unapewa ya milioni 6. Wewe akikwambia twende Zanzibar uende? Ah, unasema hapa hata Mungu anaona. Mungu anaona nini? Chumbako anakufungulia biashara. Usiseme ni muujiza, lazima upime.
Yes.
Yeye ana dada yake. Mbona dada yake hajamfungulia biashara? Hii ni biashara au ni mtego? Haleluya. Mtu anaingia kwenye mtego mwenyewe kabisa hivi. Unakaa kwenye duka pale unasema kabisa kwamba Ukishakaa kwenye hilo duka akikwambia kitu fulani utakataa. Unalipiwa kodi miezi 6. Kati hata kwenu hajaja. Hata tu ile tu kwenda kumuona mama yako hapajui. Jina la Bwana libarikiwe. Hamjamaliza hata miezi 3 kwenye mahusiano na wewe unapokea unasema huu ni muujiza. Unaingia kwenye mtego.
Amina.
Ndio maana kama umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye mmeanza maisha pamoja, umebarikiwa.
Amen.
Na kuhakikishia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ukaenda kwa mtu ukakuta kila kitu anacho, ila unakuwa una uhuru. Unakuwa unaogopa. Lakini wewe mtu ambaye mlianza naye, mkanunua wote kiwanja, mkainua msingi. Kwanza penzi linanoga. Haleluya. Ila wewe vyote umevikuta, yaani mpaka unakuwa unakaa unaogopa, yaani ukikaa pale kwenye sofa, jamani, Lakini yule ambaye sofa na wewe ulienda kuchagua, ukasema hii rangi sihitaji, tuweke hii. Ila vyote umevikuta. Wewe unaogopa Mungu wangu akiniacha mimi naenda wapi? Amekuwa Yesu. Sema amen.
Amen.
Point ya mwisho ni kumpinga shetani. Haleluya.
Amen.
Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Mwakani tunaandaa semina ya wadada eti semina ya uchumba. Unajua wadada wa siku hizi wanataka mwanaume awe na kila kitu. Nilikuwa namsikiza mwalimu mama Mwakasege, nadhani kama mwezi uliopita akawa anafundisha akasema Mungu akikupa mme anakupa kama Tanzanite. Tanzanite inakuwa haijasafishwa. Inakuwa na maudongo udongo. Ni kazi yako kwenda kufanya nini? Kuisafisha.
Amina.
Vijana siku hizi wana muda wa kusafisha. Wako FB. Haleluya. Mathayo 4 mstari wa 4 anasema, ngoja tuanze mstari wa 3. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Amen.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sasa watu wa Mungu, nimalizie point alafu nielezee. Katika hoja zenye nguvu kuna pande mbili. Kuna pande ngapi?
Mbili.
Kuna upande wa Mungu, tunampelekea hoja zenye nini?
Yes. Zenye nguvu.
Zenye nguvu.
Amen.
Na kuna upande wa shetani.
Yes.
Yaani unapokuwa unampinga shetani, usimpinge shetani bila hoja.
Amen.
Unapomwambia shetani ondoa magonjwa kwenye familia yangu, weka na neno. Neno limenipa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Unapoweka ile hoja yenye nguvu inashindilia. Yaani inafanya ile amri yako iwe na nguvu na imuondoe shetani. Sasa watu wengi wakati wanapinga shetani toka, mwambie achia biashara yangu kwa sababu nimetoa zaka. Na neno limesema hivi, nikitoa zaka Mungu anamkemea yule alaye. Hapo sasa unakuwa unampinga shetani. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Achia familia yangu kwa sababu neno linasema kwamba Mungu atanibariki mimi na uzao wa tumbo langu.
Yes.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Jamani, kuna maandiko usiende kumkumbusha Mungu, kamwambie shetani imeandikwa. Yesu alimwambia shetani imefanya nini? Imeandikwa. Anamwambia shetani imeandikwa, neno linasema hivi, kwa hiyo toka. Neno linasema nitaishi sitakufa. Kwa hiyo shetani na roho ya mauti toka katika jina la Yesu. Neno linasema nitakuwa kichwa, kwa hiyo roho ya kuwa chini, toka katika jina la Yesu. Hapo sasa umeomba maombi ya hoja zenye nguvu. Shetani akisikia kuna maneno, shetani akisikia unayamwambia anatetemeka. Lakini tu mtu anasema shetani nakupinga. Kwanza wengi hata wanaogopa kumpinga. Unafikiri labda shetani ana nguvu sana. Shetani hana nguvu.
Amina.
Alishakashindwa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Simama kwa miguu yako. My God. Makabasata.